Yo, yo, what up, what up? Welcome to the East Side Podcast. Hapa ndio si upiga riba na Mbogi. Like, subscribe and comment. Finya notification button pia. So leo nataka tupige story ya Gachagua. Gachagua kuna vile alikuwa anapiga interview fulani na wasee wa media wa kutoka Northern Eastern huko. So apparently pia walikuwa kwa wasee wengi, lakini wengine hawakukam cause walikuwa threatened, na akisema ni mapoliticians kutoka hiyo side walikuwa threatened. So wale kiasi walifika ndio walipiga na wao, wengi wao hawakukam. So of which I think sasa hao mapolitician North Eastern wako mafutani mbaya na wote wako kwa gava saa hizi ni two term. So kuna vile wako na power na wakiwa threatened wanaingiza maji. I think hizo stations unaweza pata zingine ni wao wana own, zingine ni wao unafanya maadvert, wanafanya nini, kuna vile wanazifund pia. So wakitoa threat pia kwa wenye kampuni, so itabaki tu wamekwambia aje, wewe usiishie, achana na hiyo interview tutapiga. So kuna wale wenye wako show up, so wakapiga na wenye walikam, na akasema vizuri sana, anajua hao walikuwa threatened, siwezi walaumu, lakini wao viongozi. So still aliongea story yao asi kuiba do. Jua alidai hizi do za mashule si ati huko hakuwezi kuwa na Alliance, hakuwezi kuwa na Mangu, wamekuwa wakipewa do na anazitaja hapo ma billions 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 billions. Anasema hii do yote wanaweza jenga Mangu na Alliance mob sana hiyo side, wanaweza change hiyo side sana na hii do yenye wao hupewa. Lakini the problem is that wao uchukue hii do, wanarudi side ya Nairobi, wanakuja kuinvest kujenga mamall, kujenga maflats na mabiz. So na sisi wako gava saa hizi hakuna msee anawafuata, so wana get away with it. Unaona, within the couple of years msee ako hapo, ile do ataiba ni do mob. Mkinifuata mjui kila kitu penye iko, maybe zingine nimeficha na majina za watu wengine. So before hata mkuje kurealize hii ni yangu, hata mclaim zingine mchukue, bado nitachoma mafutani. Juu siwezi iba kama 100 billion na mseme ati mtanishika zi. Mnaweza chukua nusu nibaki na nusu, still niko mafutani mbaya. So akadai hawa si wote ni mamalls, mashop, ma flats. Akasema kama I think Governor Wajir anajenga flat ingine hapo ina cost almost 2 point something billion. So akiuliza tu kaa swali tu, by the way, huyu msee anaweza explain aje amepataje 2 billion ya kujenga hii flat? Ni do ya huko hivyo amepita nayo. Na at the same time wanaweza fanya hizi vitu zote. Sawa, ibeni do iko mmeiba. Lakini jengeni huko, jengeni hizo mamall huko, jengeni hizo maflats huko. Ndio pia nikitoka Nairobi niende na huko napata yenyewe kuko fiti, ni place naweza ishi, kuna maflats, kuna mamall. Ni do ya kuiba, lakini at least tumedevelop tu our same area. So hamwezi nilaumu sana ati niliiba tu. Nilidevelop hii place yenye tu tunaishi. But wao wamekuwa kidivert funds zote kuleta na huku Nairobi. So akadai hao wasee wangetaka kuchange hiyo place wangeichange. Na kujua how worse it is, hao wasee wana operate from Nairobi. Hakuna governor, hakuna MP anaishi na huko, hakuna msee ako kwa ground. Wote wako Nairobi. Kama vile last time alisema the same thing that hawa wasee wamekuwa wakiiba do wakijenga mamall na nini. Waliita press conference, na hii press conference ilifanyika Nairobi. Kusema ati wache Gachagua waache kuingililia, wanafanya kazi nini nini. So ndio alikuwa anauliza mbona muite press conference Nairobi? At least mngeenda Wajir muitane huko ama wapi kwenye county government ziko, muongee huko rather than kuongea mko Nairobi. So da swali ni kuna konga na county government zinakaaje huko? Kama mashule zenyewe hakuna na ofisi za gava maybe hata hakunanga hiyo nini. Hizo ma county government hakuna maofisi. Unaweza pata tu nikakeja tu mahali. Na ni hivyo na hakuna wasee. Hawa wasee wote wana operate from other areas. Ndio wenyewe wange develop hiyo place ina ido yote. Ikuwange yes huyu aliiba, wasemange huyu ni mwizi but ni mwizi wetu. Huyu ndio ametuletea hii, ndio ametuletea hii. Juu the moment kunaanza kudevelop stima, maji, itakuwa ni easier kuspread. But sasa saizi vile kuna kuanga ni ngumu. Juu hata tutaanzia wapi? Nyinyi wenyewe wenye mnafaa kuwa mkichange place, au mnaiba hii do yote, mnapeleka place ingine. So hapo hivyo kashifu mbaya na pia akaingilia Duale sana. Juu anadai Duale ndio amekuwa akiletea hii shida yote. Kuna vile amekuwa akitry kuportray Gachagua ako against wasomu huko wa Somalia, but haiko hivyo. Juu ame make it very clear that WhatsApp na Somali hupiga biz sana. Wao ndio wana the amount of biz wa Somalia wanapiga Ni kutoka kwa Wasapri. Wasapri bizo napiga wa interact na Wasomalia sana. Yes, na others. Lakini sasa hii perspective alikuwa anabonga juu ya wasi wawili. Juu Duale hajaribu kuonesha na that Gachagua kwa against wa Somalia, but yeye anasema mimi siko against wa Somalia, najaribu kuwatetea mpate cheneni chenyu pia. Unaona? Since hakuna mtu mwingine ataongea juu leaders wenyu wote wako ndani ya serikali, hakuna msi atakuwa ataongea whatever mna go through huko. Na akasema vizuri sana the time that Jubaland military walikuwa huko hivyo huko Garissa kwa border huko waliingia Kenya na walikuwa na march march huko, hawa their political leaders wako wanabonga. Yeye akiwa US akapata hiyo information akaongea. Hao ma politician wakatokea kupinga hiyo story, but videos zikakame out na nini, ikakuwa yeye hawa wasee wako huku, ndio baadaye tena wakakuja kukashifu na hawa wasee wakaambiwa rudi kwao, wakarudi. So ndio alikuwa anadai if hawa leaders wenyewe wataongea, mimi nitawaongelelea, na pia siwezi waongelelea bila pia ka support hapo, mnipe ka support hey. So hapo Gachagua, by the way, it's a juu sasa hii Northern Kenya sijui itakuangaje, because inafaa ikuwe inacho nyuma juu hawa wasee wanaiba do, na hawa wasee wamekuwa kwa hizi politics, kwa hizi viti for a very long time. Na saa zingine utapata hata msee anataka nitoke kuwa governor for two terms, nimerun kuwa governor for two terms, nataka nikuwe senator sasa for another, like I think senator inanga nini, inanga time limit, unaweza run kama mara kama tatu ama nne. Msee akaingia hapo juu, msee akatoka governor aingie kuwa senator. Senator anafaa kuangalia governor kazi yake anapigaje, do inatumikaje. Na if senator and if governor atakuja kuwa senator, that means yeye hata iko investigated. Always atakuwa pale kwa senate. Kisikia kelele imeanza, anajua vile atawasort. Hivyo anaona za macho, wanatulia, kazi inaendelea. So hawa wasee I think ni high time warudi hivyo, waanze kufanyia wasee kazi. Tutakuchagua aje alafu naenda kufanyia kazi place ingine? Mnafanya kazi na WhatsApp. Nyewe nyima umbwani. So hapo hivyo amewakashifu mbaya sana. Kaambia Duale pia, Duale na wasi fulani anatumia hapo pia ndio kujaribu kuonesha na that WhatsApp kwa against wa Somalia na hizo propaganda mob. So pia kadai huyu Duale kuna vile ako anataka, alikuwa anataka msi yote anapewa job Msomalia ni yeye ndio ana choose. So ati kuna time ilikuwa ni president alikuwa ameweka Gachagua in charge of kaka committee fulani kakuandika wasee job. So ikakuwa wasaidia Northeastern tutaandika pia job juu walikuwa na support Ruto. Even if hakupata votes mob, kuna vile alipata votes kadhaa. So ikakuwa tutapea pia almost kila place wasee job. So ile time ilikama wase wa Northeastern wapewe job. Nani Gachagua kuna msee fulani specific walikuwa na work na yeye na amekuwa akimjua for some time since time za Madio. So anajua huyu msee hupiga kazi na amekuwa kwa campaign ya Ruto 2022, so tunafaa kumsort kakitu at least atumpe job mahali juu ni msee ana deliver. So Gachagua kuleta jina huyu msee, Duale akasema zi, huyu msee si wangu huyu. Huyu hapana, huyu tutamweka, usimjui. Wewe weka hawa wenye nimekupea hawa ndio najua. So apparently Gachagua anasema hawa senye walikuwa wanaleta waandikwe job ni wa clan ya Duale. So kama si wa clan yake, kuna vile ilikuwa ni anyi, ngojeni kidogo, ngojeni kidogo. So pia kuna huyu msee wa NIS anaitwa Nurdin Haji. Yes, si wa clan ya Duale. But alipewa job na Ruto, but Duale alikuwa against hiyo job. Juu hii job ya huyu msee uye ubonga na president direct. Jojo pia lazima atamuaddress stories za security na nini. So Duale alikuwa anadai Msomali yote ataka kuongea na president lazima ende through mimi. Na huyu msee kumpea hii job anaongea na president direct. So Gachagua alikuwa anamuuliza, mbona hutaki msee apewe job na ni msee wa kwenyu basi? Sasa tuseme unataka tu wenyu waandikwe, huyu msee ni wenyu, ni wa kwenyu, mbona hutaki apewe job? Kumbe anataka ikue hii job ipewe mtu mwingine yoyote but si Msomalia. Ndio mimi ndio ule Msomalia tu naongea na president direct. So home wataishi kuni worship juu mimi na president tuko anas to anas. Unaona? But at last huyu msee akapewa job, ikakuwa lazima apewe job, ako qualified kupiga hiyo wira. So lakini Duale ya hiyo story kumbamba. So lazima gatekeep hii wa Somali na kuwa yeye ndiye anakuwa worshipped.
Msee mwenye ako juu sana Msomali inakuwa ni Duale. Duale ni ya, amepewa ni CS wa health. So saizi ako na kiti bigi sana, so inakuwa ni yeah, at any point anaweza ongea na president, anaweza fanya nini, akitokea hizo maeria za huko inabidi wase wa bow down juu huyu ni msee ako na power saizi, yeye ndiye anakusema. But yeye kusema anafanya watu wengine hata qualified na wanaweza piga job wasipate job. Juu anataka ku gatekeep. Ukisema ndio unataka tu uongee na president. So unachiki hapo kuna vile Gachagua anaoneshana Wasomalia na wase wa SAP bado ubaya. Juu pia hata amesema kuna place fulani yenye iko na wasapere wengi kama 90%, but MP ni Msomalia. Unacheki 90% ni wasapere, then 10% ni mixed. But hao si wote waliungana wakachagua huyu Msomalia mmoja na wakapiga biz, akakuwa MP. Juu pia anasema time ya biz, unajua always kila mzigo huwa ilipiwi cash. Anasema hao si wameaminiana to an extent that naweza kuja nichukue mzigo niende nayo alafu nitalipa baadaye after tumesort out vitu. Mi interaction yangu na Wasomali inakuanga nini? Niko na muri wangu fulani, beshte yangu sana Msomali. Na yenyewe kwa trust ni ani nitafanya ama siwezi. Unajua zile nitacheki nini aje buda, hiyo nitadu. Hiyo sitaweza. Nacheki si ana hiyo time ya kuniambia hapana, ngoja kidogo nini, nitacheki. Ni ai mimi nikicheki vile nasikia vile niko mfuko, hiyo sitaweza. Na kitu kingine kaa ataweza, ni aje nitaweza. Kama kuna time fulani nilikuwa nafaa kurudi job. So nilikuwa nimedu hivi, nilikuwa nimekaa home, nime extend sana vacation. So hata ticket ika day ya kutravel ikapita. So itabaki ni buy ticket ingine nikirudi. So mimi siku moja nimekaa zimeshika, nikani hit. Resident permit yangu ina expire kesho. Na nikaa leo saa 8 usiku nikakumbuka resident permit yangu ina expire kesho by 12 in the night. So lazima nikuwe nisharudi by 12 usiku. Nikasema shit. So nafaa kutravel either kesho mchana ama jioni. Na both circumstances sitaki ni book ndege ya kutransit mahali, either iko Ethiopian itanimess ama iko Rwanda Air itanimess. Kukiwa na delay kidogo imenimess. So lazima nitafute direct flight. Direct flight hiyo inabidi Qatar Airways. So hapo hivyo vile nimekumbuka hiyo usiku nikajaribu kubuy na nini na ATM yangu mobile app pia. So kujaribu kubuy tiko ikakataa, imekuwa limit of a certain amount. So tuseme nilikuwa nataka, kama tuseme example nilikuwa nataka 80K, imekuwa limit ya 40K. Unacheki. So ikabaki nikafikiria sana nitaduaje. Nikajaribu wasee mabeshte, yeah, kesho au ungeniambia jana, nimetumia tu saa hizi, unajua. Nikadai shit, sasa nitafanya nini? Na hii lazima ni book flight saa hizi ndio nijipange kesho. Already ilikuwa ni kama ni 12 usiku. Bado tu nilikuwa tu juu ya mirungi na nini na vitu tu. Nimejaribu kila kitu imekataa. So nikafikiria nitaduaje. Ikani hit tu huo msomo. Nikamvutia ni aje buda fiti fiti. Manze nataka jo niokolee. Kaniambia unadai aje? Nataka unibukie flight ya Qatar Airways ya kesho. Akaniambia sitakuwa expensive sana. Hata si kesho ya mchana. Ai, si akaniambia sitakuwa expensive sana. Kaambia hebu check ni how much. So tukaangalia juu wako na I think ni flights mbili ya asubuhi na afternoon. Jioni hivi 6. Kucheki tuko na ya asubuhi ni express sana, tukabaki tumedecide na ya jioni. Ya jioni ilikam kama 8 Gs. So nikamwambia ni aje nibukie, nikikaa mtakusort. Kaniambia ina mambo. Quick fast, hata hatukuongea more than 10 minutes. Tumeangalia bei nini nini, quick fast. Akanibukia na kanirushia soft copy, ni aje ndio tiko. But unaona nilikuwa nimejaribu mabeshte wangu wote. Ni aje, ni aje, ni aje, ni aje. Ai, oi, ungenipigia jana. Ungeniambia mchana. Nimetumia tu saa hizi sijui. So nikasema stay kila lawama ni sawa joka una. Umuri akanisort. Quick fast nikachukua kesho yake asubuhi kujipanga haraka haraka nika travel. Sasa maombi ni flight ni ya 6 jioni, ina take 5 hours. So tuseme ni 6 to 7 8 9 10 11. Nacheki na resident permit 12 ikigonga 000 hours ni hivyo, siwezi ingia.
Alafu jue airport amuwekwi hapo, ndio ile check in, uguzishe tu ID ama passport uingie. So nikabaki nikisema shit. Saa hizo ni kupanda kabasi, kuna kabasi fulani ka airport. Mkishatoka kwa ndege mnapanda kabasi fulani kanawapeleka hivyo huko hivyo kwa immigration. So nachikika naenda pole pole jo manze, naona watu wanajivuta, asema shit, niko na 10 minutes. Kabasi mbio mbio kufika tu hivi tushuke, nikashuka mbio. Unajua sina luggage, luggage zote si ziko mbele. Nikashuka mbio, nilitoka ile mbio, nilitoka huko ndani, watu wanashangaa hata ni nini mbio, mimi huyo, mimi huyo, mimi huyo, nikaishia place. Sasa hata kume change change, hiyo time ilikuwa ni Hamad, ilikuwa ime change change sana. Nauliza, check out, check out immigration. Nikamwambia niko na ID, akanionyesha. Mbio na cheki 11:55, 5 minutes, nikatap out, nikacheki na ID, nikacheki imefunguka. Quick fast nikapita kwa hiyo gate. Vile tu nilipita hapo ndio kwanza nikapumua. Kasema shit, sitaki hizi jokes, sitaki jokes. Luckily nikaingia na nikaishia. But then nikakuja kujua wasee wengi hata ni matako. Mzee, anyway, tuachana na wasee wengi. So huyu mso mbeshte yangu ndio akanionkolea hiyo day. So now by the way, it's before then and since then tumekuwa maarifa all along. Yeah, kizuri mi upenda naye ni itaweza, iwezi. Inaweza, inaweza. Sasa inakuanga ni hivyo straightforward. Hata mimi tukibonga na yeye ni buda hii itaweza. Hii iko sawa. Kitu niko buda hapa hapa nacheki itakuwa ni ngori. Ni mse tu tunaweza relate. Na hakuna nini nitacheki, haya tutaongea zini tuna inaweza, iwezi, iwezi, iko fit. Cheki. So mimi naweza sema hapo wa Somalia na Wakikuyu wanaishingi peacefully. Sijaiona enmity yoyote. Wala sidhani tuweza kuwa nao. The most important thing niko sure at the amount of bees watu hupiga na wa Somalia, between wa Somalia na Wasap ni domob sana. Pia na other communities. No, si hao tu peke yao, pia na other communities. Juu kitu ni trust peke yake. Juu the moment ume break inakuwa ni ngumu kuirudisha. But nikijua yeye huyu msee huwa niangushi. Unajua sometimes kitu mimi ucheki mtu kosea ni tuseme umeniambia ni aje itaweza, by jioni itaweza. Alafu by jioni ucheki itaweza, ni aje nivutie, ni aje itaweza jo. Kuna vile lakini nimepata hii, najua tuko tumeongea hii lakini jo kuna vile jo. Hiyo naweza elewa. Lakini wapatanga saa zingine msee ni haitaweza na usemi na mimi nangoja. The moment naye nakupigia nakupigia nakupigia, niko nimedoza umbo, ulikuwa umelala tuko tumebonga. Unajua kwamba buda straightforward inaweza iwezi iwezi. Kuna hard feelings. Tunajaribu kitu kingine quick fast. So anyway, let's see how it goes. Si wafai kurudi tena. Si wamekuwa kikulia, si wamekuwa kikulia sana. Na kazi ni kujenga mamall. So anyway, let's see how it goes. Hapa ni East Side, like, subscribe and comment. See you.
DNA ya Wasomali na DNA ya watu ya Mlima Kenya ni moja. Sisi ni watu ya bidii, sisi ni watu ya biashara, sisi ni watu ya kutafuta, na sisi ni watu ya kwenda kila pahali katika Jamhuri ya Kenya kutafuta. Pale Karatina, bucheri zile zote zinatuzia nyama ni za Wasomali. Pale Nyeri Town Wasomali ndio wenye kuvuma. Hii Thika wamejaa hapo. Pale Nakuru wao Wasomali wako kila pahali Kikuyuni. Tunafanya biashara pamoja. Hapa hii Eastleigh, siku tulikuwa na ile Garissa mall, tuko na hizi mall zimekuja. Ile biashara iko hapa Eastleigh ambayo inasimamiwa na Wasomali. Hizo maduka ambayo wamekomboa ni za watu ya Mlima Kenya, na wanaketi pamoja, wanaongea pamoja. Ile biashara iko hapa Eastleigh inashikiliwa na Wakikuyu. Wakikuyu ndio wachuuzi, wanaenda pale kwa Wasomali, wanabeba mali bila kulipa, bila kuandikania, wanaenda wanauza, wanachukua faida yao, jioni wanaenda wanalipa wafanyabiashara yao Wasomali. Hii Eastleigh bila Wasomali na Wakikuyu hakuna biashara iko hapo, na sisi hatuwezi wachana, kwa sababu sasa hawa watu ya Mlima Kenya wakikosana na Wasomali wanatoa mali wapi ya kuenda kuuza? Hawa Wasomali wakisikiza Duale wakosana na watu ya Mlima Kenya, customer yao watatoka wapi? Uhusiano wetu na Wasomali ni maisha yetu, Na kesho yetu. Na mimi nikiwa kiongozi katika Mlima Kenya na kiongozi wa Kenya, sitakubali Aden Duale na vibaraka wake wakuje katikati yetu na Wasomali. Na mimi nikwambie ndugu yangu, ukitaka kujua sisi na Wasomali ni kitu kimoja. Pale Nanyuki iko constituency inaitwa Laikipia East. Pale 99, 90, 90% ni Wakikuyu. Iko Waturkana, iko Wamasai, iko Wasamburu na iko Wasomali 1%. 1% only. Kijana naitwa Dedi mwaka 2017 Msomali amepigiwa kura na Wakikuyu, amekuwa mbunge wa Laikipia East, aongoze Wakikuyu. Itakuwaje jamii inasemekana imechukia Wasomali inaweza chukua Msomali mchague aongoze hao? Hiyo ni upuzi na ni ujinga na ni mambo haiwezekani. Imekuwaje Wakikuyu pale wameshikana wamesema wewe Msomali tuongoze?